Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, ameendelea kutupa neema na kibali cha kuendelea kuwepo katika siku ya leo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii na kwa ajili ya kibali hichi ambacho ametupatia cha kuwepo katika siku ya leo. Hakika kuweza kuiona siku mpya ni kwa neema ya Mungu, si kwa uweza wetu, si kwa nguvu zetu, ni kwa ajili tu ya neema ya Mungu. Kama kawaida, kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Jackson Komando. Leo kuna kitu ambacho nataka nije kukizungumza juu ya uwepo wa majini hapa duniani. Kuna watu ambao hawajui kinachoendelea hapa duniani, yaani wenyewe wapo wapo tu, lakini kuna kitu ambacho nataka nikwambie, nikufungue fahamu kupitia neno, nikufungue fahamu kupitia neno ili kwamba uelewe huu ulimwengu uko vipi kwa sehemu tu kidogo, uelewe huu ulimwengu uko namna gani. Kama nilivyosema, kuna watu ambao wanadhani kwamba hapa duniani tuko peke yetu ama wenyewe wapo wapo tu, wapo wapo tu, lakini ambacho unatakiwa kujua kwamba hapa duniani hatuko peke yetu. Yaani kama jinsi wewe unavyotoka nyumbani kwako kwenda kazini kwako, basi ujue hivyo hivyo pia majini, mashetani pia na yenyewe ni hivyo hivyo, yanatoka kuzimu yanakuja duniani. Huku duniani ndipo ambapo kuna ofisi zao, huku duniani ndipo ambapo kuna ofisi zao, maana hiyo ndio kazi yao, ndio kazi yao kuhakikisha ulimwengu unadumbukia shimoni. Na namna wanavyofanya kazi, wanafanya kazi kwa siri sana, wanafanya kazi kwa siri sana ili kwamba watu wasije wakagundua uwepo wao hapa duniani, watu wasije wakagundua uwepo wao hapa duniani. Lakini cha kujua ujue kwamba hapa duniani hatuko peke yetu, hapa duniani hatuko peke yetu. Wako tena wengi, wako tena wengi, wako wengi, wengi tunapishana nao, tunapishana nao barabarani, wenyewe wanatuona lakini sisi hatuwaoni. Yani wenyewe sisi hatuwaoni, yani tunawaona lakini hatujui kama ni majini ama ni mapepo hatujui, lakini wenyewe wanajua. Wanajua sababu gani? Wanavaa mili, wanavaa mili wakiwa duniani. Na sio tu sio mapepo wala majini, hata malaika wa Mungu, hata malaika wa Mungu huwa wanakuja duniani, wanakuja duniani, wanakuja duniani. Kuna maandiko kadha wa kadha hapa naweza kukuonyesha, anaweza kuonyesha ili kwamba uweze kuamini kitu ambacho ninakisema, uweze kuamini kitu ambacho ninakisema. Kwanza tukianzia wakati wa Ibrahimu, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Kwa muda wako naweza kwenda kusoma, takutajia ukasome, lakini kama nitapata nafasi naweza pia kusoma, lakini naogopa somo hili lisije likawa ndefu. Hata kama nikisoma nitasoma kwa ufupi, nitasoma kwa ufupi, lakini wewe unaweza kwenda kusoma kwa urefu ili kwamba uende kujifunza, uende kujifunza. Kwa mfano tukianzia kwa Ibrahimu, naanza kwenye nini kuhusu uwepo wa malaika wa Mungu duniani, kwamba malaika wa Mungu kuna wakati wanakuja. Hasa hawa wameandikwa, lakini kwa upande wa majini inaweza kuwa hawajaandikwa. Hawezi kuandika, lakini kwa kitabu ni kitabu kile cha Ayubu, tunaweza tukaona kitabu cha Ayubu namna shetani alivyokuja duniani, alivaa umbo la mwanadamu akaja duniani pale wana wa Mungu walipojihuzurisha mbele za Mungu, na shetani pia alihudhuria pamoja nao. Alivaa umbo la binadamu akahudhuria ni akahudhuria akahudhuria ni akahudhuria kwenye nini, kwenye hiyo ibada ya wana wa Mungu waliokuwa wanaifanya. Kwa upande wa giza, kwa Biblia inaonyesha namna shetani alivyokuja kuhudhuria ile ibada ambayo Ayubu alikuwa anaifanya. Pia kwa twende kwa Ibrahimu, twende kwa Ibrahimu kwa upande wa malaika wa Mungu, kwa upande wa malaika wa Mungu. Kwa kitabu kile cha Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 18, sura ya 18, nadhani subiri kusomee kwa ufupi, lakini wewe utaenda kusoma kwa urefu uone namna neno la Mungu linavyosema. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 18 nitaanza mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre Alipokuwa ameketi malangoni pa hema yake mchana wakati wa hali. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka malangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Kwa hiyo hawa watu nimesema na kusomea kwa ufupi, baadaye utaenda kusoma kwa muda ni kwa muda wako utasoma kwa kitabu cha Mwanzo 18 utaona hawa watu watatu hawa walikuwa ni malaika watatu ambao walikuja, walikuwa wanaenda Sodoma na walikuwa wanaenda kuiangamiza Sodoma na Gomora, walikuwa wanaenda kuiangamiza Sodoma na Gomora. Hawa walikuwa ni malaika watatu ambao Ibrahimu aliwapokea. Kwa hiyo malaika wanaweza wakavaa umbo la mwanadamu, wakaja kabisa duniani, wakaja duniani, wakatembea duniani, wakafanya kile kitu ambacho Mungu amewatuma, wakamaliza, wakaondoka, hata bila kufunuliwa, hata bila wewe kujua, hata bila kujua. Ndio maana kitabu kile cha Waebrania, kitabu cha Waebrania sura ile ya 13, Waebrania sura ya 13, subiri tuende kwenye Agano Jipya. Waebrania sura ile ya 13 ukianzia mstari wa pili. Waebrania 13, Waebrania 13 ukianzia mstari wa pili, neno la Mungu linasema hivi. Nimesema nitakusomea kwa ufupi, wewe utaenda kusoma kwa urefu, utaenda kusoma kwa urefu ili kwamba ujue kwamba duniani hatuko peke yetu, duniani hatuko nini, hatuko peke yetu, hatuko peke yetu. Waebrania sura ya 13 mstari ule wa pili, neno la Mungu linasema msisahau kufadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Narudia tena, msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Kwa hiyo hapa huyu mwandishi wa kitabu cha Ibrania anasema tusisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamekaribisha malaika bila nini? Bila kujua, kwa sababu uwepo wa malaika wapo duniani, wanakuja kuifanya kazi ya Mungu ambayo Mungu amewatuma kuitenda. Kwa hiyo tunaona hapa ushahidi, tunaona ushahidi kwamba malaika wanaweza wakavaa nini? Wanaweza kuvaa umbo la mwanadamu wakaja duniani. Na sio hapa tu, sio hapa tu. Ukiangalia kitabu cha Yoshua, Yoshua utaenda kusoma kwa muda wako. Yoshua sura ile ya 5 mstari ule wa 13. Ukiangalia pale unaona kuna nini Yoshua, neno la Mungu linasema Yoshua alivua macho yake akatazama mbele akamwona mtu ameshika upanga. Alikuwa jemedari wa jeshi la mbinguni. Huyo alikuwa ni malaika Mikaeli, alikuwa amekuja duniani, malaika Mikaeli alikuwa amekuja duniani. Yoshua alipovua macho yake, alipoangalia mbali mbele akamwona ameshika nini? Ameshika upanga. Ndipo Yoshua akamkimbilia kumuuliza, akamuuliza kwamba wewe uko upande wetu ama uko upande wa adui, upande wa adui.